Simba wametoa thank you nyingi wakiwaaga wachezaji wao. Wapo ambao wamelalamikia thank you ambazo zimetolewa na kudai kuna wachezaji ambao wanastahili kupewa thank you na wapo bado ndani ya Simba, lakini hatimaye thank you ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba pamoja na wadau wa soka ni thank you ya Sawadogo. Hatimaye Simba jana imempa thank you kwa kumwaga katika kikosi cha Simba ili kupisha nafasi yake apewe mtu mwingine. Watu wengi wamefurahi, mmojawapo ni mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, Jemedari Said Kazumari. Yeye mara baada ya Ahmed Ally kuposti thank you ya Sawadogo katika ukurasa wake, Jemedari Said Kazumari alishuka katika uwanja wa comment na kuandika Tanzania imefurahi, alafu akaacha emoji ya kucheka. Yeye amefurahi moja kwa moja mara baada ya Sawadogo kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Watu wengi walikuwa wanamlalamikia, japokuwa mchezaji mwenyewe anasema hakupata nafasi, angepata nafasi zaidi angeonesha kile alichonacho au Mungu amembariki, lakini ilivyo mashabiki wameona huyu atawafaa kwa maana anatembea na Simba, haina muda wa kumsubiri mchezaji wao, wanataka kukimbia, yani usajiliwe moja kwa moja ukliki. Mchezaji Sawadogo alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, yeye alikuja na kina Baleke ambao mashabiki wa Simba wamemfurahia sana Baleke, lakini pia alikuja pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye mwisho wa msimu ameibuka mfungaji bora akilingana magori na Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa upande wa Sawadogo mambo yameenda mrama kwa upande wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Ahmed Ally msemaji wa Simba yeye ameposti, lakini Jemedari Said Kazumari ameshuka akifurahi kwa Sawadogo kupewa thank you, thank you. Na mpaka sasa hivi Simba wameshatoa thank you kwa wachezaji kadhaa, lakini thank you zingine zilikuwa zinalalamikiwa kama thank you ya Jonas Mkude. Wanasema Jonas Mkude hakustahili kuagwa katika ukurasa wa Instagram, anastahili kuagwa kwa heshima. Baada ya kelele nyingi, Simba wakaja mbele na kusema kwamba Jonas Mkude ataagwa kwa heshima na jezi ya Jonas Mkude namba 20 wameistafisha kwa muda mpaka watapompata mbadala kutoka timu ya vijana ambapo Mkude alianza. Hii yote ni heshima kwa mchezaji Jonas Mkude. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Sabiti.